Miezi miwili iliyopita nilikuwa na ujumbe ambao ni mfululizo ambao nilikuahidi kila nikisimama Jumapili nitaendelea nao. Hata tukiwa na programu nyingine nitakuwa na ugusia ujumbe kwa ufupi. Nabii na unabii. Lengo ni watu wajue nabii na wafahamu unabii. Kwa sababu kila huduma, wangapi wananisikiliza? Kwa sababu kila huduma ina namna yake ya utendaji kazi. Na nikasema katika mfululizo, amini katika utangulizi, ya kwamba hii ndio utakuta mchungaji fulani au mtumishi fulani anasimama kwenye mimbari na kumshambulia mwingine, vitu vya kitoto kabisa ambavyo mimi siwezi kuvifanya, na kumshambulia mtumishi mwingine. Wengi wanashambuliana kwa kutokujua fulani ameitwaje na ni huduma ipi. Lakini nikaongeza nikasema hivi, mojawapo ya huduma, na nadhani ndio huduma kubwa ndio huduma ambayo pekee watu wengi hawaijui, ni huduma kinabii. Na bahati mbaya, niseme neno hili japo sio zuri, hata wale tunaojua ni manabii wengine hata hawajui ofisi hiyo. Na hawa ndo wamepelekea kila anayetamka neno la kinabii tunaitwa nini? Fake. Ni kwa sababu ya watu kadhaa kadhaa ambao wameharibu hii ofisi. So nikasema sitaki ninyi muwe kwenye huduma ya kinabii halafu hamumjui nabii. Nabii hapa mimi silengi jina la mtu fulani, nabii fulani, nabii in general. Sitaki muwe kwenye huduma ya kinabii na msimjue nabii au unabii. Nitakuja kuwafundisha kipengele kingine, lakini sio leo. Japo kinatisha kidogo. Lakini sina jinsi, I have to teach you. Kwa sababu wengi mnaharibika bila kujua, ili wale Mungu aliokusudia msalibike. Nabii anapozaliwa sehemu, amezaliwa kwa watu wengine wainuke, wengine waanguke. So unapaswa kufahamu. So kuna namna ambavyo unatakiwa uwe very very careful. Nabii anapoinuka, Biblia inasema mtoto huyu atakapozaliwa, na mtoto anazungumzwa hapa sio Yesu wala watu wengine wanafikiri ni Yesu, ni nabii. Mtoto huyu atakapozaliwa atazaliwa kwa kuinuka kwa wengi na kuanguka kwa wengi. Na ndio maana usilazimishe watu wote wamkubali nabii wako. Haiwezi kukubalika. I mean, haiwezi kuwepo. Kwa sababu nabii ana grupu kubwa la opposers na ana grupu kubwa la supporters at the same time. So kuna watu wanaokuja kwenye huduma ya kinabii, if they are not careful, maisha yao yanaishia pale. So sitaki tuwaficha mambo haya, ni bora tukwambie. Nabii ni huduma ya kipekee sana. Yesu Kristo alipokuja, wakamwambia wewe sio Yesu. Nataka mkue, ndio maana naambia mambo. Wakamwambia wewe sio Yesu. Akamwambia ishara kubwa ya kuamini kwamba mimi ni Yesu. Maandiko yanasema kabla mimi sijazaliwa atakuja nani? Elia. Wakamwambia sasa hapo wewe ndio umekuwa muongo, kwa sababu umezaliwa kabla Elia hajafanyaje? Hajarudi. Yesu akamwambia Elia amerudi ila hamkumuona, ila Elia amekuja kwa jina la Yohana Mbatizaji. Nao angalia, Yesu anawaambia huyu Yohana, kumbuka jina sio Elia, wala kwenye jina lake hakuna vinavyofanana Yohana, John, Elijah. Yaani hata hamna kinachofanana pale. Yesu anawaambia mnamuona yule Yohana? Wakamwambia yule ndo nani? Ndo Elia. Akamwambia how? Akamwambia ndo Elia. So Yohana anaishi, ameingia tumboni kwa mama yake Elizabeth. Elizabeth anafurahi amemzaa Yohana. Kumbe mbingu zinajua ni Elia. Manabii ni viumbe vya ajabu. Nashangaa unaweza kukaa na kuanza kumsema nabii. Pole sana. Oh, nabii. Mnajua maana ya nabii? Mungu anasema kitabu cha Amos, anasema mimi Mungu Mwenyezi sitafanya jambo lolote duniani bila kuongea na manabii kwanza. Hawa ni wakina nani? Sio Mungu anafanya kitu malaika hawajui. Mungu anafanya kitu wazee 24 hawajui. Mungu anafanya kitu wenye uhai wanne hawajui, ila lazima nabii ajue kwanza. Who are these people? So Mungu amenipa neema ya kuwajua manabii, na I don't joke about that one. But you. Kuna wengi mmeingia kanisani humu na ni matatizo yetu sisi na makosa yetu, hatujawafundisha huduma hii. Sasa hivi nataka niwafundishe mjue. Onyo langu tu kwako rahisi, acha kudili na manabii hata kama uelewi, achana nao. Na leo nitakufundisha kitu kingine. Leo nataka tujifunze ujumbe wa kinabii. Prophetic message. Ujumbe wa kinabii. Ujumbe wa kinabii ni nini? Nataka nikiangalia kwenye message hii. Kuna vitu vingi lakini nitaangalia vichache. Kwenye ujumbe wa kinabii, kwenye topic hii, nataka tuangalie uwasilishwaji wa ujumbe wa kinabii. How to convey a prophetic message. Uwasilishwaji wa ujumbe wa kinabii. Na hapa ninachokiangalia pia kwenye uwasilishwaji wa ujumbe wa kinabii, nataka tuangalie namna mbalimbali za uwasilishaji wa ujumbe wa kinabii.
Namna mbalimbali za uwasilishwaji wa ujumbe wa kinabii. Ujumbe wa kinabii unawasilishwa katika namna ambazo unapaswa uzijue, na hizi namna zitakusaidia kujua unadili vipi na nabii. Unadili vipi na nabii na ujumbe wa kinabii. Manabii wanawasilisha sana jumbe zao kwa njia ya mafumbo. Andika. Manabii wanawasilisha sana jumbe zao kwa njia ya mafumbo. Aha. Kwa njia pia ya ishara, yani signs, ishara. Wanawasilisha ujumbe wao pia kwa kutumia vitu halisi au vitu vinavyofahamika, au tunasema wana uumbaji, yani wanatumia creation. Wanawasilisha ujumbe kwa vitu halisi au vitu vinavyofahamika au uumbaji. Lakini manabii wanawasilisha ujumbe wao kwa njia ya mitego au njia ya mitihani, yani test. Wanawasilisha ujumbe kwa njia ya mitihani. Inawezekana unanisikiliza kwa njia ya TV au unanitazama kwa njia ya TV ama unanitazama kwa njia ya mitandao ya kijamii, YouTube, Facebook, Instagram na mitandao mingine. Ningependa ujifunze. Wapo watu ambao unazungumza nao wamegawanyika katika makundi. Wapo ambao wanadhani wanaijua huduma kinabii ipasavyo, na wapo ambao hawaijui, lakini ipo grupu lingine halitaki hata kujua. Lakini magrupu yote haya ningependa usikize kwa makini, ujumbe utakusaidia kwa namna moja au nyingine. Lakini vile vile manabii wanawasilisha ujumbe wao kwa njia za kiutata. Manabii ni watu watata sana, they are so controversial. So message zao ni message za utata sometimes, na message yao inaweza kuleta ugomvi wakati mwingine. Nataka myajue, jumbe za kinabii zinaweza kuleta hata mparaganyiko kabisa. Tutayaona yote hayo na tutaangalia leo kwa muhtasari. Mungu akitusaidia tutaendelea kwenye ujumbe huu huu wakati mwingine, lakini nataka nipite kwa haraka haraka nikupe frame ya ujumbe. So manabii wanaweza kufikisha ujumbe wao kwa njia ya mafumbo, kwa njia ya ishara, kwa njia ya vitu halisi, kwa njia ya mtihani au mitego, au kwa njia tata. Kuna njia tata wanazotumia. Hii njia tata ina vitu vingi ndani hapo. Na kama kuna watumishi wa Mungu ambao they are so controversial, ni prophets. Nikisema ni utata, maana yake hutakuja kumuelewa. Ukiona unaishi na nabii alafu upate utata, that's not a prophet. Ukitaka ujue manabii ni watu wasioeleweka, kawauliza wake zao, watakwambia. Mwanamke anaishi na nabii miaka 40, lakini mpaka miaka 40 kwenye ndoa hamjui ni nani. Kwa sababu they can change color, a color anytime. They change colors. Nabii anaweza kusema yes akimaanisha no. Nabii anaweza kusema nenda akimaanisha usiende. They are so controversial. Ndio maana governments, serikali hazielewi manabii. Jamii haielewi manabii. Simaanishi kila nabii asiyeeleweka ni nabii wa kweli. Wapo wasioeleweka kwa sababu ya upumbavu wao na kwa sababu ya wako ni fake. Mimi sizungumzii hao. So nataka muelewe vitu. Pale ambapo unakuwa na nabii, jamii haimuelewi, usianze kupima ukweli wa nabii wako kwa jamii inavyosema. No. Hawaeleweki. Ni watu wenye utata. Nitakuonyesha kwenye maandiko. Inahitaji roho ya Mungu kukaa nao. Na hata ukikaa nao, still na wewe utachanganyikiwa. Imagine mtu anakuambia usiende akimaanisha nenda. Na ngoja nikuonyeshe baadhi ya maandiko machache yanayofafanua mambo. Na kabla sijaenda kwenye maandiko machache, unatakiwa ujue ni manabii wote wa Agano la Kale na Agano Jipya, kwa sababu kuna wengine wanadhani haya mambo yalifanyika tu Agano la Kale, hata Jipya nitakuonyesha. Hebu tuanzie Agano Jipya ndio ujue kabisa. Ukienda kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 11 27 mpaka 28, utakuta kuna manabii ambao wanafikisha ujumbe kwa hizi njia nilizozisema. Sasa utakuwa unajua ni njia gani. Nimesema njia ya mafumbo, ishara, vitu halisi, mitihani au mitego au tata. Maandiko yanasema siku zizo hizo manabii, watu gani? Tuseme wote? Manabii. Siku zizo hizo manabii walitelemka kutoka Yerusalemu hata Antiokia. Mpaka hapo unatakiwa ujue ilikuwa ni kundi la manabii. Na hili ni Agano Jipya. So telling me kwamba kuna manabii Agano Jipya, sijui Biblia gani unaisoma. Kwa sababu kitabu cha Matendo ya Mitume ni kitabu cha Agano Jipya. Na kama hujui Agano Jipya lilianza lini, Agano Jipya lilianza Yesu Kristo alipokufa na kufufuka. Maana yake neno agano Neno agano maana yake ni makubaliano, na makubaliano yalikuwa yafanyike pasipo damu. Kwa hiyo Yesu alipomwaga damu yake ndipo agano likafungwa la agano jipya. So agano alikuanza pasipo Yesu kufa, na kitabu cha Matendo ya Mitume ni baada ya Yesu kufa. Na Biblia inatutajia wazi kulikuwa na kundi la manabii. Sasa unapokuja leo ukasimama pale Mwenge Dar es Salaam, ukasimama pale Kitunda, ukaanza kuambia watu hakuna manabii, sijajua ni Biblia gani unasoma. Na hii ni agano jipya. Tupe tena andiko. Na ona kuna kundi la manabii. Na siku hizo manabii ni wingi umoja, wingi, wengi. Manabii walitelemka kutoka Yerusalemu hata Antiokia. Na tulipokusanyika akasimama mmoja wao wa wale manabii. Akasimama mmoja wao jina lake anaitwa Agabo. Akaonyesha kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwamba njaa kubwa itakuja karibu katika dunia nzima, nayo itatukia katika siku za Klaudio. Neno akaonyesha maana yake alifanya nini? Alifanya kielelezo. Kuna kitu Biblia ituweki wazi alifanyaje, lakini kuna kitu aliillustrate, aliweka kielelezo kuonyesha kwamba katika siku za nani? Za Klaudio itakuja nini? Njaa kubwa na itaikamata dunia nini? Nzima. So kuna ishara alionyesha Agabo. Na nitakuonyesha Agabo alikuwa anatembea kwa ishara, nitakuonyesha maandiko mengine. So nabii Agabo pamoja na wenzake walipotoka Yerusalemu, walipofika kwenye hili kundi, maandiko yanasema akasimama, akamwambia, nyie watu mnayemwabudu Mungu mahali hapa, nyie watu mnaosikia neno la Mungu, nataka niwaonye, kama mnaweza kulima lima, kama mnaweza kufanya hivi fanya, kama mtatunza mazao tunza, kwa sababu katika siku za mtawala Klaudio, akatabiri mpaka siku za mtawala anayokuja. What a prophecy. Mpaka kuna mtawala anayekuja anaitwa Klaudio. Huyu mtawala atakapokuja kutakuwa na njaa karibu dunia nzima. Lakini ile njaa alionyesha kwa ishara. Biblia iweki wazi ni ishara gani, lakini Biblia inasema alionyesha. Neno kuonyesha, kwa mfano tukisema kuna maonyesho. Nikitoa mfano mzuri hapa Tanzania mtanielewa. Maonyesho ya Sabasaba maana yake ni kitu ambacho watu wanakuja wanakiona. So Biblia inaposema nabii Agabo akaonyesha, maana yake kila mtu aliona hiyo ishara. That's how they give out their messages. So manabii wanaongea hivyo. Kwa ukiona watu wengi wanaongea namna hii, ujue ni manabii au watu waliopewa unabii. So watu wanaopewa unabii au manabii, most of the time wanaongea kwa kutumia nini? Ishara. Twende sura ya 21 ona. Matendo ya Mitume 21 mstari wa 10 mpaka 13. Utakuta nabii huyo huyo anafanya kitu kingine. Huyo huyo Agabo. Basi tulipokuwa tukikaa huko siku nyingi, nabii mmoja jina lake Agabo akashuka kutoka Uyahudi. Yaani yeye anasubiri kundi. Pia kelele Agabo. Akisikia tu watu wamekusanyika, ana message. Anakuja anatoa message. Maandiko yanasema walipokuwa wamekusanyika, akatoka Uyahudi, yani Yudea. Akaja mtu mmoja nabii, Biblia inamtaja kama nabii, anaitwa nani? Agabo. Aha, akafanyaje? Mstari unaofuata. Alipotufikia akautoa mshipi wa Paulo. Neno mshipi ni belt, yani mkanda ambao walikuwa wanafunga hivi zamani kwa tamaduni za watu wa mashariki ya kati. Walikuwa wanafunga hivi. Alipotufikia akautoa mshipi wa Paulo, akajifunga miguuni na mikononi na mikono, akasema Roho Mtakatifu asema hivi. Hivyo ndivyo Wayahudi wa Yerusalemu watakavyomfunga mtu mwenye mshipi huu, nao watamtia katika mikono ya watu wa mataifa. Tuishie mpaka hapo. Hebu angalia, Mtume Paulo alikuwa anahubiri. Wangapi wananiangalia? Wangapi wananiangalia? God bless you. Mtume Paulo alikuwa anahubiri, alafu nabii Agabo akaja. Ndio maana nakwambia they are so controversial. Imagine hata bila kumuomba Paulo, naomba mshipi, akamnyang'anya. Hebu imagine huyu mtu kwenye jamii wangemsemaje? Ni mtu hovyo? Ana ustaarabu? Manabii wamezaliwa kutukanwa. Kama kuna nabii yote duniani anataka watu wampende, that is not a prophet. So imagine Mungu anakuambia vitu vya ajabu sana. Akaja akauchukua mshipi. Njoo hapa. Njoo. Angalia, watu wote mnaona hapa? Njoo, sikuchukui taratibu. You see? Watu wote wanaona. Imagine. Paulo ni mtu mkubwa. Watu wote wanamheshimu. Alafu anakuja nabii anamnyang'anya. Na Biblia inasema walikuwa wamekutanika, akaja. Neno akaja maana yake hakuwepo mwanzo. So ile anaingia mlangoni akapitiza mpaka kwa Paulo.
Akajifunga miguu, akajifunga na mikono. Watu wakamwambia, ndo nini sasa unamfanyia Paulo wetu? Akamwambia, hivi nilivyojifunga ndivyo Paulo atafungwa atakapoenda Yerusalemu, asema Bwana. Afa akaondoka zake. Na uniambie kitakachobaki pale, itokee mtu amekuja pale akafanya vile pale Kimara. Now, and you want to be a prophet, ungependa Mungu akutumie kama nabii, alafu unaogopa watu. Kwa sababu vyovyote vile hakuna aliyemuongelea vizuri huyu jamaa. Watu walisema, kwani huwezi kufikisha ujumbe kwa kumwambia? Kwani mpaka umvue mkanda wake? Ndio sentensi zitakazokuja. Sawa, Mungu amekutuma kaka, lakini mpaka uvue mkanda wa mtumishi wetu. So wao wako hivyo. Message zao ziko hivyo. Tuendelee mstari wa 12. Basi tuliposikia haya, sisi na watu wa mahali pale tukamsihi asipande kwenda Yerusalemu. Hawa watu tunachoshukuru walimwamini Agabo. Wakaanza kumwambia Paulo siende, lakini haikuwa mapenzi ya Mungu Paulo siende. Tuachane na story inayoendelea. Lakini tunachotaka ujue ni jinsi gani nabii Agabo alifikisha nini? Message. Alifikishaje ujumbe? Kwa njia ya matendo ya ishara. So ndio manabii walivyo. So unapokuwa uko na manabii, unapoona wanafanya vitu kama hivi, understand from now kwamba this how they give out their messages. This how they communicate. Manabii wako hivyo. Naongea na watu kweli hapa. Wala wanaonitazama, naongea na mtu, kama unanielewa comment pale na kuelewa. Kama unaniangalia kwa njia ya TV, ongea na mimi nitakusikia, sema nakusikia mtumishi. Na angalia, so manabii wako hivyo, wanaweza kutumia matendo ya ishara kuonyesha kitu. Nabii huyu Agabo alienda akaonyesha ishara kwamba kutakuwa na njaa, kutakuwa na ukame na patatokea njaa. Huyu huyu akaenda akaonyesha ishara kwa njia ya mshipi, akasema patatokea nini? Watu wa Yerusalemu watamfunga Paulo. Nabii anaweza kutolea mfano chochote kinachotokea. Unaweza ukavunja grass. Hapo akasikia kama hiyo grass ilivyovunjika ndivyo maisha yako ya kiroho yalivyovunjika. Alafu uko hapa, Mungu, naomba nisaidie niolewe na nabii. Shut up, unawajua manabii. Utarudi kwenu haraka. Kwa sababu kila kitu kwa nabii ni ujumbe. Unaweza kucheka sana, ukimaliza kucheka ukasikia kama ulivyocheka sana ndivyo maadui zako watakavyokucheka kesho. Asema Bwana majeshi, afa anaondoka. Unasema basi leo sicheki na nuna. Unanuna, anasema kama ulivyonyamaza kimya ndivyo na mbingu zimekunyamazia tangu leo. So they can get a message kwa chochote kile. Lolote lile, tukio lolote lile, ishara yote ile kwa nabii ni kitu. Unaenda sehemu umechelewa, nabii anapata ujumbe. Nasikia neno la Bwana ananiambia kama ulivyochelewa leo ndivyo Bwana atakavyochelewesha mume wako ambaye angekuja mwaka huu, atakuja baada ya miaka 6. Simple like that. So you have to be very, very careful. Na watu wote wanaotumia kinabii including me, huwa matendo yako yote yananipa prophecy, who are you? Ukikasirika, I have a message. Now that's how easy tunaweza kupata ujumbe wa mtu. Naweza kuingia hapa mtu akaangalia chini muda wote like this. Mimi nikapata message. So nataka mjue kanisa la kinabii mliloko na muelewe. Now, nenda kitabu kile cha Matendo ya Mitume 3:20 mpaka 22. Ni kuonyesha nabii mwingine anaitwa Yesu. Apate kumtuma Kristo Yesu. Nataka ujue hii topic inamhusu nani? So tukubaliane mpaka hapa. Anayezungumziwa hapo ni Yesu Kristo. Now tuone Yesu Kristo anazungumziwa kama nani? Twende pamoja. Apate kumtuma Kristo Yesu au Yesu Kristo mliyewekewa tangu zamani. Aha. Yesu ametumwa huyo, ambaye ilimpasa kupokewa mbinguni hata zije zamani za kufanywa upya vitu vyote zilizonenwa na Mungu kwa kinywa cha manabii wake watakatifu tokea mwanzo wa ulimwengu. Kwamba haya mambo yanayomtokea Yesu yalinenwa zamani na manabii. Anayezungumzwa ni nani pale? Habari zake zilinenwa zamani na watu gani? Na manabii. Lakini bado hatujaambiwa Yesu ni nani hapa. Tuendelee. Kwa maana Musa kweli alisema ya kwamba Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye katika mambo yote atakayonena nanyi. Na itakuwa ya kwamba kila mtu asiyemsikiliza nabii huyo ataangamizwa na kutengwa na watu wake. Na huyu mtu anayezungumzwa hapa, nabii, Biblia inasema Yesu Kristo ambaye ametumwa kwetu kama alivyotabiriwa na nani? Na manabii. Na mmoja wapo nabii waliomtabiri ametamkwa nani pale? Musa. Musa alitabirije? Alisema atainuka nabii katikati yenu. Kwa hiyo Yesu hapa anatambulishwa kama nani? Nabii.
So Yesu kuja kwake alikuja kwa sura nyingi. Kuna wakati alikuwa anasimama kama mwalimu. Unasikia watu wanamuita rabi, mwalimu mwema, nifanyie nini? So kuna wakati Yesu, wangapi anapenda kujifunza hapa? Kuna wakati Yesu alisimama kama nani? Kama mwalimu, mwalimu kabisa. Na kuna wakati Yesu alisimama kama mchungaji, asema mimi ni mchungaji mwema, na mchungaji mwema hutoa uhai kwa ajili ya kondoo. So Yesu kuna wakati alisimama kama mchungaji. Kuna wakati Yesu alienda akasimama kama mwinjilisti, mwinjilisti kabisa. Akasema mimi ni mwanadamu niliyekuja kutafuta na kuokoa kilichopotea, evangelist. Enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa ataokolewa. So Yesu alisimama wakati mwingine kama mwinjilisti. Yesu akasema kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, imenipasa kuwaita na liwepo kundi moja na mchungaji mmoja, pastor. Lakini Yesu alipokuwa akisimama kama nabii, problem inatokea. Kumbuka nabii anaongeaje? Nabii anaongea kwa nini? Kwa ishara. Nabii anaongea kwa nini? Kwa mafumbo. Nabii anaongea kwa namna gani? Kwa njia ya utata. Na Yesu anasimama kama nabii sasa. Anaongea kama nabii. Anasema, mnaliona lile hekalu? Wakamuonyesha hekalu la Sulemani. Akamwambia wakamwambia tumeliona. Akamwambia angalieni tena, mnaliona hekalu la Sulemani? Akamwambia tumeliona. Hekalu lililojengwa kwa miaka mingi. Akamwambia sasa mimi naweza kalijenga ndani ya siku tatu. That's prophetic now. Hapa ongee kama pastor. Problem ikaanza. Alikuwa akiongea kama teacher wanaelewana. Sababu mwalimu atawafafanulia. Kama mwinjilisti wanaelewana. Kama pastor wanaelewana. Akiswitch akienda kwenye prophetic, tatizo. Na angalia kilichotokea. Yohana 2:19-21. Yesu akajibu akawaambia, livunjeni hekalu hili, nami katika siku tatu nitalisimamisha. Kwamba hekalu hili linaweza kuvunjwa, mimi nikalijenga ndani ya siku tatu. Basi Wayahudi wakasema, utata umeanza. Basi Wayahudi wakasema, hekalu hili lilijengwa katika muda wa miaka 46, nawe utalisimamisha katika siku tatu. Ishia kwanza mpaka pale. Is that not a controversy? I'm asking you, is that not a controversy? Very serious controversy. Watu wanamwambia, hili hekalu lilijengwa kwa miaka 46, for 46 years. Wewe unakujaje kutuambia utajenga ndani ya siku tatu? Na huu tata ulikuja kwa sababu alikuwa anawapa fumbo. Ndio manabii wanavyoongea. Hebu huo unachukua Biblia, unawaza katika dunia sasa yenye utandawazi, wangemwandikaje kwenye mitandao? Jaribu kuchukua, kuna kitu tunaitaga lugha ya picha. Yesu amezungumza. Kwa mfano kama kuna daraja hapa. Hilo daraja limechukua muda kujengwa. Kuna madaraja naonaga hapa ya kwetu yanazinduliwa, yanakuwa yamejengwa miaka mitatu. Alafu anakuja Yesu. Anasema daraja hili libomoeni, nitalijenga kwa masaa 4. Watu wanaandikaje kwenye vyombo vya habari? Washirika, kwa mfano kama Yesu anakuja kama nabii, washirika wake wataambiwaje? Kwa taarifa yako kuna washirika wanaondoka. Wanasema nabii kama ni hekima imekosekana, anatuaibisha. Kuna vitu anatakiwa angalie anaongelea wapi. Na Yesu akajua wamepata utata, akawaambia, akawafafanulia, angalia. Lakini yeye alinena habari za hekalu la mwili wake. Na anasema, kukumbuka wako kwenye hekalu la Sulemani, anasema hekalu hili, akili za watu ziliwapeleka kwenye hekalu gani? So nabii anaweza kusema hapa akimaanisha pale. Na ngoja niwaambie, ndio maana watu wengi hamjui kitu kinaitwa prophetic dreams, na hii nitawafundisha baadaye. Na mambo mengi ya kufanya. Prophetic dream, unaweza kuonyeshwa mtoto wako kafa, wala sio mtoto. Kwa mtu akaanza kufunga, mwanangu anakufa, mwanangu anakufa. Sisemi Mungu anaweza kuonyesha mtoto akafa na akafa. Inawezekana ni mtoto, lakini wakati mwingine sio mtoto. Message za kinabii ni mafumbo. Unaweza kuonyesha watoto wanakufa, watoto wanakufa, watoto wanakufa, watoto wanakufa. Message ya watoto kufa, inawezekana Mungu anakuambia wanangu wa kiroho wamekufa au wameuawa. Kwa maana maandiko yanasema kitabu cha Petro, enyi watoto wadogo, kunyweni yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili mpate kuukulia wokovu. Kwa hiyo wokovu na watoto wadogo, wewe ukakimbia ukafikiri ni mwanao. Na watu wengi wamekuja kutoa maono, wengine hata wameenda kwenye vyombo vya habari ambayo tafsiri yake wala sio hiyo. Walichokiona ni sawa, Tafsiri yake sio yenyewe. Sasa Yesu anawaambia livunjeni hekalu hili. Watu wote wakaangalia hekalu la Sulemani ambalo lilijengwa kwa miaka 46. Akasema mkishalivunja mimi nalijenga kwa siku 3. Wakaanza kusema sikiliza kijana, wewe umekuja juzi. Hili hekalu walilijenga kwa miaka 46, wewe unalijenga siku 3. Yesu akamwambia no, no, no. Mimi naongelea hekalu la mwili wangu. Alimaanisha kwamba watampiga, watamuua, na kisha kufa siku ya 3 atafufuka. Ningekuwa wewe ningempigia makofi mengi sana. Ongeza, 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 ongeza. Piga kelele Jesus. That's my boss. So aliwaambia ni uweni. Kwa sababu Biblia inasema, je, hamjui hiyo miili yenu ni hekalu la Mungu na Roho Mtakatifu anakaa ndani yake? Hiyo miili yenu ni hekalu. Kwa hiyo alizungumza hekalu hili, wenyewe wakakimbilia lile pale. Mungu anaanza kuzungumza, Mungu anaanza kuonyesha kwenye ndoto mkeo ni mchafu. Alafu kaamka asubuhi kaanza kumtukana. Nimeota umeanza kuwa mchafu hadi Mungu amenionyesha hii ni hatari sana. Kumbe Mungu anaongelea kanisa lake. Sasa ndio maana nabii anaanza kuamka akamwangalia mwanamke akamwambia, umekuwa mchafu sana. Bwana asema jisafishe. Mwanamke akakwazika kaenda kwao. Kumbe alikuwa maanishi yeye. Nabii kukaa naye. Ukimuuliza mwanamke yoyote ameolewa na nabii akakwambia wanaishi vizuri, au mama yake na nabii wanaishi vizuri, au baba yake, sio nabii. Sio nabii. Kwa sababu haeleweki asubuhi, mchana, jioni ni vitu vingine tofauti. Nabii anaweza kuambia usiongee na mtu leo. I'm telling you the truth. Ni watu wagumu sana. Usiongee na mtu leo. Mungu atakwambia mpaka atakapokuambia. Anakaa kimya mpaka jioni. Anakaa kimya mpaka ndio maana wakati mwingine wanajitenga. Anakaa kimya mpaka jioni. Mungu anasema jinsi ulivyokaa kimya ndivyo nitakaa kimya juu ya watu wangu walionikosea. Yupo nabii mmoja anaitwa Hosea, aliambiwa kaoe kahaba. I wish ingetokea leo ili nione Instagram na TikTok. Nabii Hosea kaenda mwa Mungu mara ya pili, ambaye Mungu unasemaje? Anasema nenda ukaoe mwana wa kahaba. Na akamuonyesha mitaa atakaenda kumchukua yule kahaba. Maandiko yanasema Israeli nzima ikamfuata ikamwambia Hosea, umemwacha Mungu. Kwa nini umemwoa kahaba? Akamwambia Bwana asema, kama vile nilivyomchukua kahaba, ni ndivyo nyumba ya Israeli mmekuwa makahaba kwa kuabudu miungu mingine. Na Biblia ishipa inasema akazaa na mwana, akazaa na mwingine. Gesi akazaa na nani? Kahaba. These people, Mungu ndiye anajua kudili nao. They are not normal. Mimi nawaambieni. Now, Nabii Hosea kama alikuwa na marafiki, wangapi walimkimbia? Nabii hatengenezi marafiki. Nataka muelewe mambo nyinyi kanisa la kinabii. Any prophetic person anahitaji uwe rafiki. Yeye anahitaji apeleke ujumbe. Hizo unaukubali, unaukataa. Wamemaliza. Ongea na watu waliolala hapa. So, if mtu ni nabii, expect anything. Wewe kwa maandiko mengine nasema apostle nini hiki? Let me show you. Wafalme wa pili 13, 14, 21. Basi Elisha alikuwa ameshikwa na ugonjwa. Mnamjua Elisha? Basi Elisha alikuwa ameshikwa na ugonjwa wake uliomuua. Naye Yoashi mfalme wa Israeli akateremka amtazame. Elisha alikuwa anaumwa, karibia anaondoka duniani. Alikuwa dhaifu. Na mfalme wa kipindi kile anaitwa Yoashi akasema ngoja nikamuone nabii Elisha. Maandiko yanasema akateremka akamtazame, akamlilia mbele yake, akalia. Akasema baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake. Yoashi alikuwa amesaidiwa sana na Elisha. Kwa sababu mfalme Yoashi, wangapi wanamsikiliza hapa? Kwenye ufalme wake alishambuliwa sana na maadui. So Elisha alimsaidia sana Yoashi. Alikuwa anamwambia maadui wako wapi, kitu gani afanye. Na nao Yoashi mfalme akasikia Elisha anafanyaje? Anaumwa sana. Na alipomwangalia akaona anakufa, akaanza kulia. Na kilichokuwa kinamliza kwamba huyu akiondoka itakuwaje? Maadui zangu itakuwaje? Na angalia. Akalia akasema baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na mpanda farasi wake. Mstari unaofuata. Elisha akamwambia, toa uta wa mshale nawe utatoa uta na mshale. Unajua uta? Okay? Aha. Akamwambia mfalme wa Israeli, weka mkono wako katika uta. Naye akaweka mkono wake juu yake. Elisha akaweka mikono yake juu ya mikono ya mfalme. Nao mfalme akachukua uta wa mishale. Okay? Na Elisha akachukua mikono yake akaweka juu ya mfalme Yehoashi.
Msikize kwa makini. Akaweka mikono juu ya Yoashi. Aha, mfalme anafuata. Akamwambia mfalme wa Israeli, weka mkono wako katika uta. Naye akaweka mkono wake juu yake. Elisha akaweka mikono yake juu ya mikono ya mfalme. Tuendelee. Akasema lifungue dirisha. Wako ndani ya nyumba. Akasema fungua dirisha. Akafungua dirisha. Mfalme anafuata. Akasema fungua dirisha linaloelekea mashariki. Akalifungua. Basi Elisha akasema piga. Akapiga. Kumbuka amechukua mshale kaweka kwenye upinde. Sawa? Alafu anatakiwa apige kuelekea wapi? Na kwa nini mashariki nitakwambia baadaye. Anatakiwa apige. Elisha naye pamoja na kwamba anaumwa akachukua mikono yake kama impartation, kama kumpa nguvu kwamba pamoja na kwamba anakufa kuna kitu nakuachia. Mfalme hautahangaika. Akaweka mikono yake kama ishara ya impartation, akamwekea mikono juu yake, akamwambia fanyaje? Piga. Na angalia kilichotokea. Basi Elisha akasema piga, akapiga. Akasema mshale wa Bwana wa kushinda, maana mshale wa kushinda Sham, kwa maana utawapiga Washami katika Afeki hata utakapoangamiza. Akasema umepiga mshale, akamtabiria. Oh, huu upande. Akasema umepiga mshale, akasema utawapiga Washami maadui zako. Na ndio maana alimpeleka mashariki, kwa sababu alipokuwa mashariki ndio alikuwa Washami. Kwa sababu alivyopiga, kumbuka, imagine vitu vya kinabii vilivyo like crazy. Imagine unachukua mkuki unapiga, alafu Elisha anakuambia umepiga maadui. How? Na ndio maana vitu vingi tunavyoagiza kanisani, kwa sababu unapenda kusikiliza ulimwengu na ndugu zako wasiojua huduma kinabii, unaacha, mwingine anaficha. We are prophetic ministry. Tunafanya vitu kwa kutumia ishara na vitu halisi. Mwambie mwenzako we are prophetic. Sikusikii. Mwambie mwenzako we are prophetic. So amepiga vitu vya kinabii kama vile, imagine rais wa nchi. Imagine unaenda kwenye rais wa nchi fulani unamwambia piga mshale. Anaambia nifanyeje? Manabii ni ngumu. Na ndio maana watu wengi, viongozi wa serikali, watu wakubwa, kumkubali nabii ni ngumu kwa sababu anakupa maelekezo. Imagine Mungu anakupa, mwambie rais alale sakafuni. Atalala. Utasikia ntole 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 kanabii kaongo, toa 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 toa. Lakini ukisoma Biblia, manabii walikuwa wanawapa wafalme maelekezo ya ajabu. Imagine Elisha aliwahi kumwambia Naamani aingie kwenye tope mara 7. Naamani jemedari wa majeshi ya Washamu, jemedari mzima wa majeshi ya Syria. Syria mnaijua, mojawapo ya nchi ambazo ziko vizuri kivita ni Syria mpaka leo. Jemedari wa majeshi ya Syria, nabii akaja akamwambia, unataka muujiza, ingia kwenye matope mara 7. Oh my God. Hizo huduma ngumu. Mojawapo ya kitu ambacho tunakosea, na Mungu aturehemu sisi ambao tumepewa nguvu ya kinabii, ni kufanya mambo ya unabii bila kuwafundisha. Tumekuwa tunawapotoa. But this time nitawafundisha kwa series. Hata kama itanichukua mwaka na zaidi, I will teach you. So nabii akamwambia shika nini? Mkuki. Rudisha andiko langu. Akasema itwae mishale, akaitwaa. Akamwambia mfalme wa Israeli, piga chini. Na wamemaliza, not mkuki. Wamemaliza kupiga mishale kwenye dirisha. Akamwambiaje? Akasema ulivyopiga utapiga maadui. Huyo mfalme kuna kitu alikosea pale ambacho nataka na nyinyi msije mkakosea. Kuna kosa moja lilitajwa, kuna lingine halijatajwa. Mimi nitawafundisha lile ambalo halijatajwa pale. Alifanya makosa mawili. Now amemaliza kupiga mshale kwenye dirisha kuelekea wapi? Mashariki. Akasema kama ulivyopiga, hey, ndivyo utakavyoangamiza maadui zako wa nini? Wa Sham. Prophecy. Akamwambia tuna kitu kingine. Aha, akamwambiaje? Akasema itwae mishale. Tena akamwambia itwae mishale, sio mmoja. Itwae mishale. Akamwambia mfalme wa Israeli, piga chini. Akapiga nchi mara tatu, akaacha. Angalia kilichofuata. Ndio maana nakwambia manabii haeleweki, mnacheka, ona ashabadilika. Ona nabii ashabadilika hapo. Yule mtu wa Mungu akakasirika. Imagine uko unacheka. If you tell me unamjua mtu wa kinabii, hujui. Wanaongea vizuri kabisa. Oh, sasa njoo. Tenda dirishani. Mfalme yake, sasa nafanyaje? Fanya hivi. Piga. Na mimi nitakugusa. Piga, akapiga. Akampa unabii mzuri. Akasema jinsi ulivyopiga utawapiga maadui zako wa Shami. Akamwambia sasa chukua mishale mingine, piga chini. Mmeandika akasema akapiga mara tatu. Nabii akakasirika. Unakasirikaje wakati hujaniambia nipige mara ngapi? Unaishije na mtu wa namna hii? Prophets. Hongera kwa kuja kanisa la kinabii, but Naomba ujifunze. Hii huduma ni ya kukwazika kwa wengi na kuanguka. Yule mtu wa Mungu akamkasirikia, akasema ingekupasa kupiga mara 5, lakini uliniambia. Ndio swali. Ingekupasa kupiga mara 5 au mara 6, ndipo ungelipiga Sham hata kuiangamiza. Basi sasa utapiga Sham mara 3 tu. Unajua angemwambia piga mara 5, akapiga 3, angemkasirikia. Unamkasirikiaje mtu ambaye hujamwambia apige mara ngapi? Tuongee. Miongoni mwa watu wanaokwazika kirahisi na wanao ni kanisa la kinabii. Na wanapokwazika unasikia naondoka. Saa, madam, hata baada ya ibada iondoka. Kwa sababu huduma ya kinabii iko hivi, imekuja kwa wengi kuinuka na wengi kuanguka. Ndio maana tangu unaondoka bado kanisa bado limejaa. We never lack people. You are wasting your time. Now, so maandiko yanasema akamkasirikia. Kitu ambacho nataka niwafundishe na ukiandike, jiepushe nabii anapokasirika, usiende na ile mudi. Usikubali kukasirika nawe. Kwa nini? Nabii anapokasirika kwako ni nini? Mtego. So nabii akikasirika kwako ni nini? Eti na wewe sasa unakasirika na unamzilia nabii. Are you okay? Kwa sababu nabii anakasirika kitu ambacho katika mantiki ya kawaida hakutakiwa kukasirika. Swali nauliza kanisa zima, alimwambia apige mara ngapi? Alimwambia. Sasa nabii kinachomkasirisha ni nini? So huyu mfalme alichemka. Kuna kitu alitakiwa kufanya. Now nitakwambia alichemka vitu viwili alivyochemka. Mimi kupiga mara tatu kwangu mimi sisemi alichemka. Nitakwambia vitu alivyovichemka. Cha kwanza, wakati wanaenda dirishani, maandiko yanasema alipiga, lakini nabii aliweka mkono juu yake. This time alipiga mwenyewe. Huu ndio ujinga aliokuwa nao. Hujaona. Unajiamini. Na alikuwa so excited. Baada ya nabii kumwambia sasa utapiga nini? Utapiga nini? Washami. This time alipiga mwenyewe chini. Alitakiwa amchukue mkono wa nabii apige naye. Kwa sababu ni nabii anayejua upige mara ngapi. Wewe umepigaje mara tatu? Ulijuaje ni tatu? Ndio maana nabii alikasirika. Nawapa jibu sasa. So nabii atakasirika kitu ambacho huwezi kujua mpaka uwe prophetic. Na anakasirika kitu ambacho unaona una haki zote, amekuonea, mpaka uwe very prophetic ndio ujue kwa nini amekasirika. So now alitakiwa awe very smart. How many are listening here? Mfalme anatakiwa kuwa very smart kwamba hapa dirishani nilipiga akiwa ameweka mkono. Kwa nini aliweka mkono juu yangu? It means I can't do it alone. I need the anointing to connect my anointing. I mean the anointing of the prophet. My anointing cannot do this. I need the anointing of the prophet. I need his impartation. Alitakiwa akapiga mwenyewe. Nabii akasema kwa nini umepiga tatu? Meaning nabii akawa anamwambia ungepiga na mimi tungepiga 5 au 6. Akamwambia kwa sababu umepiga mara tatu, utawapiga mara tatu maadui zako na hautawaangamiza, utapiga baadhi. Baada hapo kiendelea sura za mbele, aliwapiga mara tatu tu, baadaye wakamuinukia. Kosa la pili alilofanya, alitakiwa amsi nabii. Ukiendelea pale hakumsi chochote. Ndio ufalme ukamjia sasa, akajiona ni rais. Huyu naye bwana, kwanza ananikasirikia vitu ambavyo sijafanya, akaondoka zake na akawashinda Washami mara tatu. Baada ya hapo kiendelea sura zinazofuata wakampiga mpaka walipomwangamiza. It's not easy. I'm telling you guys. Mnasikiza wachache. Mnasikiza wachache, mnasikiza wachache. Nabii ni ngumu sana kumuelewa, unahitaji roho ya Mungu. Na unahitaji utulivu kwa ukiwa kwa nabii tulia mno. Don't be talkative. Nimeona watu wanakaa na manabii wanaongea. Namwangalia, simu jamaa. That's why in my life I'm a very prophetic person too. I don't like people who talk too much. People who complain, who talk too much, mwenye mudi mudi. No, you are not with my book. My book is only with those people. Na nitakupa kitabu changu. Utakisoma kitabu changu. Sio kitabu kama kitabu, kitabu cha maisha yangu kwa wale watu ambao ni watulivu. You can carry my book. Kwa sababu unatakiwa utulie sana ujue kinachoendelea. Mimi nimefanya hivi, nimefanya hivi, lakini ikawa hivi, nimejibiwa hivi. Nabii anakujibu vyovyote wakati wowote kwa sababu kwake ni nini? Anakupa nini? Mtego. Utakavyojibu au utakavyobehave ndio ushindi wako au kuanguka kwako. Wangapi wanasikiza bado? Mwambie mwenzako mtikise kwa nguvu, ndio kanisa lako hilo. Let me show you. Nataka muwe na prophetic discipline. Nataka mjue vitu ambavyo hata ukiexplain kwa ndugu zako waelewe, lakini wewe ni mtu wa rohoni unajua. Na angalia kitu kingine. Wafalme wa Kwanza 17:7 mpaka 16. Hebu angalia hii ndo hatari sasa. Ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakatika.
Kwa sababu mvua haikunyesha katika nchi. Aha, sasa unafuata quickly. Neno la Bwana likamjia kusema. Huyu anazungumza hapa ni Nabii Elia. Neno la Bwana likamjia Nabii Elia kusema, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama nimemwagiza mwanamke mjane huko akulishe. Tuanzie hapo. Nabii Elia alikuwa katika kipindi ambacho kulikuwa na ukame. So kuna watu ambao mnatakiwa mjue kwamba nabii anaweza kutuma mahali ambapo hatakiwi kwenda na watu wote wakamshangaa. Imagine nabii ana njaa, afu Mungu anamwambia nenda ukalishwe na mjane. Namba moja, mjane hana mume. Kwa hiyo wanaishi wapi? Nyumba moja. You don't get it. You don't get it. Listen, kama Mungu hajakuita kuwa nabii, naomba nikushauri usiombe wala usijaribu kuwa nabii. Kwa sababu utakapokuwa nabii hata mapepo yanayokupiga yatakuja kwa mtindo ya mpiga anampiga nabii. Na mapepo yanayompiga nabii wote kupambana naye. Elia, ondoka, kuna njaa hapa. Uende wapi?
Sarepta.
Kwa nani?
Kwa mjane.
Mume wake yuko wapi?
Hana mume.
Amefariki, si ndio?
Ndio.
Wanakaa nyumba moja.
Ndio.
Mpaka hapo kwanza. Alafu Mungu akamwambia ukienda pale usifanye kazi yoyote, utakuwa kitonga. Utapata kamserereko. Rudisha andiko one. Tusome wote. 1 2 3. Kwanza ni mjane. Vitu vingine naogopa kuambia, na ukisoma Biblia, Biblia ituambie mke wa Elia. Na ondoka ukaende kwa mjane ambaye mume wake amekufa. Which means sababu ya kufa kwa mumewe ni nani? Kwamba Mungu anajaribu kumwambia kuna mwanaume nimemuondoa ili you don't get it. Prophet, you can die. Mungu akimtetea nabii wake. Sir, madam, don't fight with the prophets. Mungu haoni shida kukuua wewe afu nabii aishi. Labda huyu mwanaume alimtokana Elia kipindi kuna njaa, kwa sababu Elia ndiye aliletaga ile shida. Huyu Elia mjinga kweli, ameomba mvua isije. Mungu akasema sasa yule aliyekutukana nenda ka take over. Nawafundisha vitu vigumu, tuache huko. Now point yangu, Elia anaishi nyumba ya mjane, tuache mambo mengine haya. Okay, let's say there is nothing happened, okay? But anaishi nyumba ya mjane. Watu walisemaje? Watu walisemaje? So ukitaka kuishi kanisani hapa kwa vitu wanavyomsema nabii wako, you get it wrong, sir. This is not your church. So Elia yuko mle ndani. Do you think watu walikuwa wanamwangaliaje? Anaishi kwa mjane, alafu mjane anatakiwa ndamlishe. Na mjane na katoto kadogo hivi. Mungu anasema nimekuambia huyo ndiye atakulisha. Na angalia. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako anaokota kuni. Akamuita akamwambia, niletee. Unaona huyu nabii wa namna gani? Nabii amekuja akasema wewe wenye hili jambo fanya hivi, nataka tujenge nyumba ya Mungu hivi, fanya hivi, hata aniombe na ni hela zangu. Okay. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamuita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Niletee. Aha. Alipokuwa akienda kuleta akamwambia, akamrudisha, akamrudi, akasema niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako, usiniletee maji tu, niletee na mkate. Na akasema, kwanza tuishie hapa. Huyu mama alikuwa ana kitu. Nadhani alitakiwa kuanzia hapo kusema huyu ni nabii wa nini? Wa uongo, kwa sababu angekuwa nabii wa kweli angejua hicho chakula sina. Ona mama alivyojibu kwa masikitiko. Naye akasema kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate. Kwa lugha nyingine huyo mama anajiuliza, wewe ni nabii wa wapi ambao hujui hata mkate sina? Maana yake ndio maana kwamba so controversial, anaanza kuomba kitu ambacho huna. Imagine mtu anasema Bwana asema baada ya miezi miwili utaleta milioni 20 hapo, anasema Jesus Christ. Na akasema kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili, niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe. Elia akamwambia usiogope, enenda ukafanya kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate kidogo ukaniletee, kisha ukajifanyia nafsi yako na mwanao. Mtu ana mtoto mdogo na ni kipindi cha njaa. Unaposema njaa, sio ile njaa ambayo umetoka nyumbani unasikia njaa unataka ukale, njaa kwamba hakuna kitu. Alafu anakuja nabii anasema nile mimi kwanza. Jesus. Hapa ndo tunapataga shida makanisani. Unapomwambia hiyo kitu, hiyo hela ulionayo itoe kwanza kwa Bwana, utasikia nabii gani wa uongo kama huyu.
Huyo nabii wenu baada ya kuwatengenezea maisha nyie kwanza anajitengenezea tumbo. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, prophetic inakuja. Lile pipa la unga halitakupungukia, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Mpaka Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi, Elia anaishi na mjane. Piga kelele, nyumba moja. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Elia, na yeye mwenyewe na Elia na nyumba yake wakala siku nyingi. Na yeye mwenyewe na Elia na nyumba yake wakala siku nyingi. Nabii anaishi kwa mjane siku ngapi? Nyingi. Ukiendelea mbele, natamani kuongea mambo naogopa. Utagundua mtoto alikufa. Yule mtoto alikufa. Yule mtoto alipokufa, yule mama akalia. Akamwambia, umekuja humu ndani ya nyumba, shida, controversial katokea. Akasema, wewe ndio umesababisha mtoto wangu akafa. Tunao watu wengi wanasababisha, huyu nabii ndiye amefanya nikafirisika. Hujawahi kusikia? Yule mama akalia akasema, wewe ndio umesababisha mtoto wangu akafa. Now listen to me. Kwa nini najaribu kuongea mambo mengine very funny? They are so controversial. Leave them alone. That's why mimi huwezi kunikuta na dili na nabii yoyote. Yoyote. Hao ni usu. Wana maisha yao ya kipekee. Ukijaribu you are gone. Don't try it. So manabii, na ule ulikuwa ni message kwa Israeli kwamba mimi Bwana Mungu nitachukua mahali ambapo ni kama hakuna kitu na kuwaleteeni wingi katika nchi yangu. Mahali pale ambapo hapategemei kutoa mazao, patatoa mazao. Mahali ambapo hapategemei kutoa umande, patatoa umande. Kama vile ambavyo mjane hana chochote, lakini mjane ameweza kumtunza nabii, ndivyo mtu asiyekuwa na tumaini lolote, Bwana majeshi asema, nitawarudishia Israeli mvua na kila mtu atakuwa na majani kondeni. Piga kelele haleluya somebody. So ile process nzima ya kuishi na mjane, it was a message to Israel. But wengine walipata vibaya. They got it wrong. It's a message kwamba mjane ni asiyekuwa nacho. Mungu alikuwa anatabiri kama mjane hataishiwa, basi wengine hawataishiwa pia. Kama anaweza kumlisha mjane kama huyu. Nyanyua mikono miwili, sema, "Eh Bwana, kwa nguvu, eh Bwana, nipe kuwajua manabii wako. Na katika kuishi na manabii, piga kelele, nijalie utii. Piga kelele, nijalie utii. Nijalie utii." Karibu tunamaliza. Twende nabii mwingine ambaye sasa utashangaa zaidi. Huyu ndio utashangaa kuliko hata Elia. Huyu anaitwa Mikaya. Mikaya anakuambia ndio wakati ni hapana. Alafu anakuambia sema Bwana. Twende kwa Mikaya uone. Hey, Mikaya. Sema Mikaya. Twende kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza 22 mstari wa kwanza hadi 23. Hatutasoma mstari yote. Wakakaa miaka mitatu pasipo vita kati ya Shamu na Israeli. Ha? Ikawa mwaka wa tatu Yehoshafati mfalme wa Yuda akamshukia mfalme wa Israeli. Mfalme wa Israeli akawaambia watumishi wake, je, hamjui kuwa Ramoth Gileadi ni yetu? Nasi tumenyamaza tusitoe mkononi mwa mfalme wa Shamu? Kwamba palikaa miaka mitatu hapana vita kati ya Israeli na nini? Na Shamu, kati ya Yudea na Shamu. Baada ya miaka mitatu wakasema no, kuna eneo inaitwa Ramoth Gileadi ni la kwetu na liko mikononi mwa Washamu. Aha. Akawaambia Yehoshafati, je, utakwenda nami tupigane na Ramoth Gileadi? Yehoshafati akamwambia mfalme wa Israeli, mimi ni kama wewe na watu wangu ni kama watu wako na farasi zangu ni kama farasi zako. Alikuwepo mfalme wa kipindi kile, kumbuka walikuwa wametengana. Kulikuwa na mfalme wa Yudea na mfalme wa wapi? I mean, kulikuwa na mfalme wa Samaria pamoja na mfalme wa Israeli. Aha. Kwa hiyo wanazungumza kwamba twende kupigana. Yehoshafati akamwambia mfalme wa Israeli, ulizeni leo na kusi kwa neno la Bwana kwamba tunatakiwa tukapigane, lakini tutafute neno la Bwana. Na kipindi kile akisema wanatafuta neno la Bwana, maana yake wanatafuta prophetic message. Kwa ufupi wanatafuta ujumbe wa nabii, kwamba nabii anasemaje, twende tupigane au tusiende. Angalia, ndipo mfalme wa Israeli akawakusanya pamoja manabii kama watu 400, akawaambia, je, niende juu ya Ramoth Gileadi kupigana vita au ninyamaze? Wakasema, kwea, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme. Wale manabii 400 wakamwambia mfalme wa Israeli, nenda, kwa sababu mji wa Ramoth Gileadi utatiwa mikononi mwako, nenda. Kwa maana nyingine Bwana asema. Lakini Yehoshafat akasema, je, Hayupo hapa nabii wa Bwana tena ili tumuulize yeye. Now there is a problem here. There is a big problem. Ameshawaita manabii wangapi? Na manabii 400 wamemwambia. Neno kwea maana yake panda, nenda, nenda. Ule mji ulikuwa juu. Upande ule mji. Alafu anauliza tena, hakuna nabii mwingine. Unajua kwa nini aliuliza? Aliuliza kwa sababu moja, let me tell you. Siku zote hao manabii alikuwa amewaintimidate. Alikuwa amewatisha. Kwa hiyo walikuwa wanaangalia saikolojia yake. Wanamjibu sawa sawa na anachokitaka. Na wakageuka wakawa manabii wa mshahara. Na kama mmeshaangalia kwenye mataifa mengi, viongozi wengi hata kisiasa wanawapendaga watumishi wa Mungu wanaokuja na msupport kila kitu. Ila mtumishi akimpinga, nabii wa uongo, funga kanisa lake. Now, na sababu ya pili aliuliza, alikuwepo nabii mmoja ambaye alikuwa anamwambia mambo ya kweli, anaitwa Mikaya. Alipoangalia kuwepo Mikaya. Na ndio maana akauliza, jamani hakuna mwingine? Ona, mfalme wa Israeli akawaambia Yehoshafati, yupo mtu mmoja ambaye tungeweza kumuuliza Bwana kwa yeye, yaani Mikaya mwana wa Imla, lakini namchukia kwa sababu hanibashiri mema ila mabaya. Yehoshafati akasema, la, mfalme asiseme hivi. Ndipo mfalme wa Israeli akamuita Akida akamwambia, mlete hima Mikaya mwana wa Imla. Basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati mfalme wa Yuda walikuwa wakikaa katika kiti chake cha enzi, wamevaa mavazi yao katika sakafu la langoni pa Samaria, na manabii wote wakafanya unabii mbele yao. Wangapi? 400. Wote wana prophesy, nenda utawatia mkononi, naona mishale yako ikiua shara baba. Na Zedekia mwana wa Kenana akajifanyia pembe za chuma, akasema, Bwana asema hivi, kwa hizi utawasukuma Washami hata waharibike. Na manabii wote wakasema hivyo hivyo kwa unabii, wakisema, kwea Ramoth Gileadi ukafanikiwe, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme. Wanarudia, huyu anaonyesha hivi, huyu anaonyesha hivi. Na yule mjumbe aliyekwenda kumuita Mikaya akamwambia, akasema, angalia sasa, maneno ya manabii kwa kinywa kimoja usema mema kwa mfalme. Neno lako liwe na kusii kama neno la mojawapo ya hao, ukaseme mema. Now, yule mjumbe aliyetumwa kumuita nani? Sema Mikaya. Akamwambia, nabii Mikaya, sikia. Manabii wa 400 waliotangulia wametabiri mema juu ya mfalme, na wewe ukatabiri hivyo hivyo, sawa? Mikaya akasema sawa. Mikaya akafika sasa. Mikaya akasema, kama Bwana aishivyo, neno lile Bwana aniambialo ndilo nitakalo nena. Na alipokuja kwa mfalme, mfalme akamwambia, je, Mikaya, tuende Ramoth Gileadi kupigana vita au tunyamaze? Akamwambia, akamjibu Mikaya akajibu akamwambia, kwea ukafanikiwe, kwa kuwa Bwana atatia mkononi mwa mfalme. Mwambie mwenzako mtego. Kumbuka umeshamwambia tangu njiani usiseme tofauti. Akasema, kwa hiyo mimi nitoke nyumbani, mmeshajipangia majibu jinsi mnavyotaka Bwana aseme, basi na mimi nitawaambia majibu hayo hayo. Alipofika akawaambia, kwea ukafanikiwe, kwa kuwa Bwana atatia mikononi mwako. Now mpaka hapa tujiulize, alitabiri kwa mapenzi ya Mungu au waliotaka wafalme? Kwa nini alifanya hivi? Nao ngoja uone kitakachotokea baadaye. Mfalme akamwambia, mara ngapi nikuapishe? Mfalme mwenyewe ataamini. Huyu jamaa leo amenitabiria mema. Mfalme akamwambia, mara ngapi nikuapishe uniambie neno yaliyo kweli kwa jina la Bwana? Akamwambia, uniambie yaliyo kweli. Kwa hiyo mara ya kwanza aliongea alichomwambia akida. Mfalme alipomwambia nataka uniambie ukweli, akamwambia, unautaka ukweli, twende kazi. Now akasema, naliwaona Israeli wote wametawanyika mlimani kama kondoo wasio na mchungaji. Bwana akasema, hawa hawana bwana, na warudi kila mtu nyumbani kwake kwa amani. Akamwambia hivi, mimi nilichokiona ni hivi, niliwaona Israeli wametawanyika kama wasiokuwa na mchungaji, wanatakiwa warudi nyumbani mwao. Kwa nini? Maana yake fanya hivi mtakuwa mmepona. Ukijifanya kwenda. Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, je, sikukuambia hata nibashiria mema ila mabaya? Mikaya akasema, sikia basi neno la Bwana. Namuona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi, na jeshi lote la mbinguni wamesimama upande wa mkono wake wa kuume na wa kushoto.
Bwana akasema, ni nani nitakayemdanganya Ahabu ili akwee Ramoth Gileadi akaanguke? Basi huyu akasema hivi na huyu akasema hivi. Akatoka pepo akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya. Bwana akamwambia, jinsi gani? Akasema, nitaondoka na kuwa pepo uongo katika kinywa cha manabii wake wote. Akasema, utamdanganya na kudiriki pia, ondoka ukafanya hivyo. Basi angalia, Bwana ametia pepo wa uongo kinywani mwa manabii wako hawa wote. Wangapi? 400. Naye Bwana amenena mabaya juu yako. Ndipo akakaribia Zedekia mwana wa Kenani akampiga Mikaya kofi la shavu. Protocol. Akaja mtu akampiga nabii kofi la shavu, akamwambia, kwa nini unamtabiria mfalme wetu mabaya? Akasema, roho ya Bwana ilitokaje kwangu ili aseme na wewe? Huyu Zedekia ilikuwa ni mmoja wapo watu wanaokaa karibu na mfalme, lakini naye alikuwa anatabiri. Kwa akamwambia Mikaya, roho ya Bwana alitokaje kwangu akaja kwako Mikaya? Huna roho wewe. Kwa hiyo utamjua Mikaya ni nani leo. Mikaya akamwambia, angalia, utaona siku ile utakapoingia katika chumba cha ndani ili ujifiche. Akampa unabii, akamwambia, siku vita ninayoitabiri itakapotokea, wewe utakimbia chumba cha ndani ukajifiche. Mfalme wa Israeli akasema, mchukueni Mikaya mkamrudishe kwa Amoni mkuu wa mji, kwa Yoashi mwana wa mfalme. Mkaseme, mfalme asema hivi, mtieni mtu huyu gerezani, mkamlishe kwa chakula cha shida na maji ya shida, hata nitakaporudi kwa amani. Ndio manabii wanavyoishi. Na kama mimi naangalia manabii wanaitwa major prophet, hawapitia mambo haya. Sio wenyewe. Nabii unaishi na ujumbe namna hii, wafalme wakuache, viongozi wakuache. Wakamtia gerezani mpaka mfalme akasema nitakaporudi kwa amani. Na manabii wengine wale wenye njaa, wale watumia tumbo, wote wamemwambia Bwana mfalme utafanikiwa. Mfalme huyu akamwambia, listen, ni mara ya kwanza nimekuambia utafanikiwa kwa sababu ndivyo ulivyotaka kusikia. Lakini kwa sababu umesema unataka kusikia kweli, mtatawanyika kama kondoo asiye na mchungaji. Mikaya akasema, kumbuka amesema wamweke Mikaya gerezani mpaka mfalme atakaporudi kwa amani. Sikia jibu la Mikaya. Mikaya akasema, ukirudi kabisa kwa amani, Bwana akusema nami. Nawapenda manabii. Karuskataya. Kwamba mimi Mikaya, my name is Mikaya. If you come back, God did not speak to me. Mfalme akaanza kutetemeka. Weka hapo. Unajua nabii ambaye anamwangalia su fulani anatoa unabii sijui kwa sababu kumwogopa. No. Nabii yuko tayari kwa lolote. Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, nitajibadilisha na kuingia vitani, lakini wewe uvae mavazi yako. Mfalme wa Israeli akajibadilisha akaingia vitani. Basi mfalme wa Sham alikuwa amewaamuru wakuu wa magari yake 32 akisema, msipigane na mdogo wala mkuu, ila mfalme wa Israeli peke yake. Ona neno la Mungu linavyoenda. Ili neno litimie kwamba urudi. Na mfalme wa Sham akamwambia, msipigane na mtu yote, tafuteni tu mfalme wa Israeli. Ikawa kuwa magari walipomuona Yehoshafati wakapiga wakasema, huyu ndiye mfalme wa Israeli. Wakageuka juu yake ili wapigane naye. Naye Yehoshafati akapiga ukelele. Ikawa kuwa magari walipoona ya kuwa si yeye mfalme wa Israeli, wakageuka nyuma wasimfuate. Kumbuka yule mwingine alisema tujibadilishe. Mtu mmoja akavuta upinde kwa kubahatisha, akampiga mfalme wa Israeli mahali pa kuungana mavazi yake ya chuma. Kwa hiyo akamwambia mwendesha gari lake, geuza mkono wako unichukue kutoka katika majeshi, kwa kuwa nimejeruhiwa sana. Kumbuka alijibadilisha. Na ukitaka ujue nabii, jamaa alijibadilisha ili usimjue. Na kweli inawezekana alivaa mask, kinyago. Kwa alipomwangalia akasema, mimi sio yeye. Mimi sio yeye. Wakamwambia basi mwacheni. Lakini jamaa mmoja akashtuka. Akasema no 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 no, huyu ni yeye. Akachukua mshale. Biblia inasema akampiga. Na angalia. Pigano likazidi siku hilo, mfalme akategemezwa garini mwake kinyume na Washami, hata jioni akafa. Damu ikatoka katika jeraha yake ndani ya gari, wakati Mikaya nabii yuko jela. Na alimwambia, kama Bwana hajasema na mimi, utarudi salama. Naishi na kiumbe cha namna hii. Ikapigwa mbiu jeshini, jua likachwa, kusema kila mtu aende mjini kwake na kila mtu shambani kwake. Likatimia neno la nabii alisema, nawaona Israeli wakirudi majumbani mwao. Na walikuwa wanafanya hivi bila kukumbuka hata unabii waliopewa. Nabii alimwambia, nataka nikuapishe, niambie ukweli. Maana mara ya kwanza alimwambia, haya nenda utafanikiwa. Haya.
Akamwambia nakujua, niambie ukweli. Akamwambia unautaka ukweli? Naona Israeli wakitawanyika, kila mtu akirudi nyumbani mwake. Unabii wa kwanza. Baadaye akamwambia wewe unanitabiria mabaya, akamwambia nitakufunga. Akamwambia na wewe ukirudi salama Bwana akusema. Kwa hiyo nabii zote zikatimia, hakurudi salama, alikufa. Nabii wa pili ambao ulikuwa ndo wa kwanza, Israeli wakarudi kila mtu shambani kwake. Hivyo akafa mfalme, akachukuliwa Samaria, wakamzika mfalme huko Samaria. Waliliosha gari penye birika la Samaria na mbwa wakaramba damu yake. Basi ndipo walipooga makahaba sawa sawa na neno la Bwana aliolinena kwa kinywa cha nabii Mikaya. Tuache mpaka hapo. In short, manabii ni watu ambao they are so controversial. Wanaweza kukuambia ndio wakimaanisha hapana, kulingana na akili yako ilivyo. So be careful kwenye message ya kinabii. Unaweza kuambiwa neno hapana, na hii ni kutokana na yale uliyopanga wewe. Nenda kwa Bwana, jiachie, Bwana aseme lolote. Mungu anaweza kukuambia uchukue mtu ambaye hujai kuwaza, mtu ambaye umpendi, lakini ikawa ndio mapenzi ya Bwana. Ya mwisho kwa leo ni andiko la Yeremia 19 mstari wa 9 mpaka wa 11. Yeremia aliambiwa afanye jambo ambalo nawaza ingekuwa leo watu wangesemaje? Nami nitawalazimisha kula nyama ya wana wao na nyama ya binti zao, nao watakula kila mmoja nyama ya rafiki yake, wakati wa mazingira na dhiki, ambayo adui zao na watu wale watafutao roho zao watawadhikisha. Neno watawadhikisha maana yake dhiki watakayowapa. Mstari wa 10. Ndipo hapo utalivunja gudulia lile. Neno gudulia, ukienda baadhi ya versions zinasema eja. Ukienda baadhi ya versions zingine utanitafuta kwa Kiingereza nasema a pot. Naomba tuchukue inayosema a pot, yani chungu. Nitafutie version inayosema pot. Ndipo utavunja chungu kile. Naomba tutumie neno chungu. Ndipo utavunja chungu kile mbele ya macho ya watu wale waendao pamoja nawe. Huyu ni nabii Yeremia. Hebu tuangalie jamani, tuishie kwanza mstari wa 10. Huyu ni nabii Yeremia. Mungu anampa message. Kumbuka ujumbe wetu wa leo maana yake ni ujumbe wa kinabii. Leo na kufundisha ujumbe wa kinabii unavyokuwa. Mungu amempa Yeremia ujumbe wa kinabii, asema nenda nao. Yeremia anamuuliza Mungu, aha, nitafikishaje ujumbe? Mungu anamwambia wewe ni nabii na utafikisha ujumbe kinabii. How? Anasema utachukua chungu, alafu utawaambia watu wakufuate. Utaondoka nao watu mpaka sehemu ya mbali. Na Mungu ndiye anamwambia nabii, na anamwambia chukue chungu, sio mganga wa kienyeji. Na oh my God. Anamwambia ondoka na chungu. Utakapoenda na chungu nenda mpaka bondeni, waambie watu wakufuate. Watu wakikufuata utaenda utakivunja chungu kile. Tuendelee kusoma, angalia. Ndipo hapo utalivunja gudulia. Gudulia nimekwambia, gudulia baadhi ya verses zinasema chungu. Mbele ya macho ya watu wote waendao pamoja nawe. Na kuambia, yani wakati unavunja kuna message. Na kuambia Bwana wa majeshi asema hivi, hivi ndivyo nitakavyowavunja watu hawa na mji huu, kama mtu avunjavyo chombo cha mfinyanzi kisichoweza kutengenezwa tena na kuwa kizima. Nao watazika watu katika Tofethi, hata hapata baki mahali pa kuzika. So Yeremia anatoa ujumbe jinsi Mungu atakavyoangamiza mji, jinsi Mungu atakavyoangamiza watu walio kinyume na yeye. Anasema nitakavyoangamiza watu, wataangamizwa kama chungu hiki ambacho hakiwezi kuungana tena. Kwa hiyo watu wakamwambia, kwa hiyo hicho chungu ndio kinawakilisha watu. Akasema hey, kama hiki chungu kilivyovunjika ndivyo watu watavunjika na ndivyo miji yao itavunjika. Na kama vile hivi chungu ambacho hakiwezi kuungana tena, ndivyo watu wale hawawezi kuungwa tena, hawawezi kurudi tena, hawawezi kuuika tena. That was the message. Wakati ilikuwa ni rahisi tu kusema hivi, Mungu anasema ataharibu watu hawa na mji huu bila kutumia chungu, lakini kwa nabii haifanyiki bila ishara. So mnatakiwa mjue kanisa mliloko, especially ninyi mlio kwenye prophetic ministry, hivi vitu vingi tunavyovifanya kwa ishara, that's how prophetic ministry is supposed to be. Na angalia hii version nyingine inayosema, say all this and then smash the pot. Kwa unataka kujua neno gudulia ilikuwa inamaanisha nini? Chungu. Then smash the pot in the front of the men who have come with you. Kivunje chungu mbele ya watu waliokuja pamoja na wewe. Na watu wakikuuliza, Nabii Yeremia, Kwa nini unavunja chungu? Lini umeanza kuwa mganga? Nao utawaambia la hasha, mimi sio mganga, ila kama chungu kilivyovunjika ndivyo yale mambo asiyotaka Mungu yameisha. Piga kelele, end of the matter. Now you see, so Mungu ni Mungu mwema ambaye anajua kuwaita watumishi wake kwa namna mbalimbali. Unatakiwa ujue tu huyu ni pastor, unatakiwa ujue huyu ni mwinjilisti, unatakiwa ujue huyu ni nabii, ujue huyu ni mtume, ujue huyu ni mwalimu, naishi naye hivyo hivyo. Haya mambo ambayo mnaona yanafanyika kwenye makanisa ya kinabii, ndivyo huduma za kinabii zinavyofanyika. Inua mikono miwili juu. Sema, Baba, ikiwa umeniita kwenye huduma ya kinabii, ninakuomba kupitia jina la mwanao Yesu, nielewe vema huduma hii ya kinabii. Kuna wakati tunapewa maelekezo mengine yanaonekana kama ya kiganga vile, lakini maelezo haya tunaamini ni maelezo yako kama tulivyojifunza leo. Naomba unisamehe ambapo mara nyingi nimehukumu manabii kwa kutokujua, kwa kuwa manabii hawa huleta ujumbe wao kwa njia ya ishara, kwa njia ya mafumbo, kwa njia ya vitu halisi, na jumbe zao huwa ni tata. Nipe kuwa kimya na kujifunza kwa utaratibu bila kuchukua action ya haraka pale ambapo nakuwa sijawaelewa. Naomba unipe kufaidika na kila ujumbe uliotuma kupitia manabii hawa, kwa maana imeandikwa, Mungu atafanya lote duniani bila kuwajulisha watumishi wake manabii. Asante kwa kunipa manabii, na asante kwa kunipa kila mtu mwenye roho ya kinabii kuniongoza maisha yangu, na nipe kuelewa kila message wanaoileta kwenye maisha yangu ili nipate kufaidika katika jina la Yesu. Watu wa Mungu sema amen.